Yes, karibu katika chaneli ya JAhctive TV. Uhali gani mtazamaji? Ni siku kubwa ikimalizika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli baada ya miaka 11, hatimaye Young Africans wanalipa kisasi cha magoli 5 kwenye derby ya Kariakoo, wakishinda mabao 5 hii leo kwa 1 dhidi ya mnyama Simba. Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa, licha ya maneno ya hapa na pale, pengine siku hii iweze kuahirishwa kutokana na hali ya hewa ambayo ilikuwa si nzuri katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa mambo yamekwenda kujipa, Young Africans wakitakata kwa ushindi mnono wa mabao 5-1 mbele ya mnyama Simba. Wakati mchezo unaanza, ilionekana kama ni jambo ambalo pengine si la kutarajiwa, ama pengine basi mchezo ungemalizika walau kwa sare, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wananchi Young Africans wamekwenda kutakata, wamekwenda kuonyesha kile ambacho walidhamiria katika mchezo wa leo, wamekwenda kuonyesha kile ambacho kocha wa Yanga Miguel Gamondi alikizungumza hapo jana kusema ya kwamba timu yake iko vyema, iko tayari kabisa kwa mtanangi wa leo. Walipata wiki nzuri, wiki nzima ya maandalizi na hatimaye timu iko vizuri na anaamini kwamba itakwenda kufanya vyema. Aishi Manula akirejea katika lango la klabu ya Simba anakwenda kuchakazwa mabao 5 na hii inashusha heshima yake tangu aichezee Simba katika derby tofauti tofauti. Sasa hii ya leo imekwenda kuharibu sifa yake ama kuchafua wasifu wake kama goalkeeper ambaye alikuwa ni tegemezi katika klabu ya Simba, lakini goalkeeper wa Tanzania, goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini leo amekwenda kuchafua CV yake baada ya kuruhusu nyundo 5 ambazo amezipata katika mchezo wa derby hii leo. Utafikiri ni maneno yamejirudia kama ambavyo alizungumza Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, kwamba ni muda sana hawajafunga mabao 5 ama 5G haijasoma katika dimba la Benjamin Mkapa, ama 5G haijasoma katika michezo yao ambayo wamekuwa wakiicheza, tofauti na vile ambavyo walianza katika msimu wa ligi, na sasa ni rasmi. Akasema kabisa kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Simba basi 5G itakwenda kuanzia hapo, kwa hiyo watu wajiandae, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sijui Simba wataomba radhi ama mambo yatakuwepo vipi, lakini tunazungumza mkono. Kama mkono wako una vidole 5, basi hayo ndio matokeo ambayo yamepatikana hii leo kati ya mnyama Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ukimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 5-0. Mambo yalikuwepo vipi? Ilikuwa ni mpike mpike ambao umefanyika, la mshike mshike, pata shika nguo kuchanika, huku maji huku tope, lakini haikuwazuia wananchi kufanya kile ambacho walidhamiria katika mtanange wa leo, wakionekana kuwa na hasira kweli kweli, wakitandika hamsa, na hiki ndicho ambacho kitapeleka kiburi na jeuri kwa mashabiki wa Young Africans kutamba takriban wiki nzima ambayo inaanza hapo kesho, na mwisho wa siku basi weekend yao imekwenda vizuri zaidi. Bana, mchezo umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 5-1, lakini ilianza hivi katika kipindi cha kwanza alikuwa ni Kennedy Musonda akipokea assist nzuri kutoka kwa Yao Yao na kuweza kuiandikia Young Africans bao kwa goli la kichwa, lakini baadaye ilikuwa ni zamu ya mgeni rasmi Kibu Dennis Kibu Denga mkandaji dakika ya 9 akiweza kuisawazishia Simba. Tukasema pengine mambo ndio yanakwisha hivi ama inakuwaje? Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikamalizika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mambo yakiwa ni 1-1, mzani ukiwa umebalance. Dakika 45 za kipindi cha pili zilirejelea ikiwa ni dakika za lala salama. Ni Max Mpia Nzengeli ambaye alianza kuiandikia Young Africans bao la pili kunako dakika ya 64 ya mchezo, na baada ya hapo ni Stephane Aziz Ki naye akaja kuiandikia Young Africans bao la tatu dakika ya 73 ya mchezo. Tukafikiri pengine mnyama Simba atakwenda kuchomoa, lakini mambo hayakuwa kama ilivyotarajiwa. Dakika ya 77 ya mchezo, Max Mpia Nzengeli kama ambavyo alifanya katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Fountain Gate kwa kufunga mabao mawili, hatimaye akaandika tena mabao mawili na akaifungia Young Africans bao la 4 katika mchezo huo dhidi ya mnyama Simba. Lakini ni Pacome Zouzoua ama Pacome Zuzu unaweza kumuita hivyo, dakika ya 87 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty akaiandikia Young Africans bao la 5, na yeye kaenda kuandika historia baada ya miaka 11 kupita ambako Yanga walifungwa mabao 5-0 dhidi ya Simba. Sasa na wao wamekwenda kulipa kisasi. Hatimaye historia imevunjwa, tusubiri kati ya hawa wawili ni nani atakuja kuandika historia nyingine. Pengine huu ni mchezo ambao haukutarajiwa kwa siku ya leo.
Ni magoli ama ni idadi ya ushindi mkubwa ambao kutarajiwa siku ya leo? Ni vile ambavyo pengine ni jambo ambalo halikutazamiwa katika football ya sasa, katika kizazi cha sasa ambapo timu zimeimarika. Tumeona vilabu vya Simba na Yanga vikifanya sajili kubwa, lakini vile vile tumeona vile ambavyo watu wamejitahidi kweli kweli kuwekeza katika mpira. Pengine ni matokeo ya kushangaza zaidi kuliko ambayo amewahi kushuhudiwa katika dabi za hivi karibuni, hatujui. Lakini Young Africans ameshinda mchezo huu kwa idadi kubwa ya magoli akiwa katika dimba la ugenini. Kumbuka michezo miwili ya kwanza ya ligi ambapo aliifunga JKT Tanzania mabao 5, akiifunga KMC mabao 5. Hii ilikuwa ni katika dimba lake la nyumbani. Safari hii amecheza ugenini na ameshinda mabao 5-1 katika tope jingi na mvua kubwa, maji mengi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini hili halikuwazuia wananchi Young Africans kupata ushindi na kutakata katika mchezo huu. Kwa hivyo wamelipa kisasi cha kile ambacho kilitokea katika mchezo ambao waliweza basi kupoteza dhidi ya Ihefu ugenini kwa mabao 2-1. Safari hii mzani umebalance, wote wanalingana alama na Simba, na ikiwa basi Simba atapata changamoto katika mchezo ambao utafuata mchezo wake wa kiporo, basi pengine tukazungumza mengine. Lakini Young Africans kwa sasa anazungumza akiwa na idadi kubwa ya magoli na yupo katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Alama zake ni 21, anaendelea kukalia usukani. E bwana, mambo ni mazuri kwa upande yake, mambo ni mazuri kwa upande wa wananchi. Wanasema, walisema Azam ni wabovu, wamekula mkono na bado muda unaruhusu. E bana, hivi ndivyo ambavyo imemalizika, na mwisho wa siku Young Africans wamekubalika kwamba hawa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mpira wa Gamondi hakika umekwenda kuonekana kwa kile ambacho kimefanyika. Ni shangwe kila kona, ni shangwe kila mahali, kila mmoja akitamba na kile ambacho amekifanya katika mchezo wa hii leo. E bana, hiki ndicho ambacho kilikuwa kikisubiriwa, pengine ni matokeo ambayo hayakuwa yakitarajiwa katika football ya sasa, katika kizazi cha sasa, lakini hatimaye tano zimesomeka katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Pengine ukimwambia mtu asiamini kwamba ni Manula ndiye ambaye amefungwa magoli 5, kwamba ni Simba ndiye ambaye amefungwa magoli 5, kwamba ni Young Africans ndio ambao wameshinda magoli 5, kwamba ni Robertinho ambaye hakuzungumzwa katika kufungwa na Young Africans ndiye ambaye amefungwa magoli 5, ama rekodi zinasema vipi katika hili? Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ama kwa hakika basi wananchi wamejiondokea na chuma 5 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Unaweza ukasema Yanga kwa sasa imekuwa ndio timu tishio zaidi kwa hapa Tanzania, na ushindi pengine ukawapa basi utajiri zaidi wa kujiamini sana kuelekea katika mchezo ambao wataenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, ama itakuwaje? Ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini mwisho wa siku Max Mpia Nzengeli aking'aa pia katika mchezo huu akitoa assist 1 na kufunga mabao 2. Stephane Aziz Ki akifunga bao 1 na kutoa assist 1, lakini Yao akitoa assist 1 na kuweza kusababisha basi Kennedy Musonda kupiga bao. Lakini Pacome na akifunga kwa mkwaju wa penalty. Ama kwa hakika timu bora imeshinda. Yanga ni bora sana kwa sasa, huwezi kulinganisha na timu yoyote katika ukanda wa Afrika. Wamejitengenezea daraja lao, na huo ndio ukweli ambao ni mchungu na hakuna ambaye atatamani kuusikia. Ahmed Ally anasubiriwa kuonekana atazungumza nini mara baada ya mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku 5-1 ndicho ambacho kinasomeka katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Siku imemalizika hivi, tusubiri maoni ya wadau mbalimbali wa soka, lakini tunamtafuta Ali Kamwe kwa ajili ya kuteta mengi zaidi katika hili ambalo amekwenda kulifanya, kama ambavyo walikuwa na msemo wao wa tabulele tabulele ra ra. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Pengine hii ilikuwa ina maana gani? Ali Kamwe atatujuza. Hii ni JAhctive TV. Tuachie maoni yako hapa kuhusiana na mtanange huu, na sisi tutayatazama na kuyazingatia. Tutayasoma pia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Endelea kuwa karibu nasi kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.